Elekezo la kwanza ambalo umetupa, ulitueleza wewe ni mama na waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni akina mama. Wakina mama wanatembea umbali mrefu kufata maji. Wakina mama ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Wapo wakina mama leo wanashindwa kupata hata injofesi kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umesema hutaki kusikia, hutaki kuona, wakina mama wanateseka juu ya matatizo ya maji. Na ukaenda mbali, nikiwa kama waziri wa maji nikizingua, utanizingua mchana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Umetuelekeza kwamba ipo miradi miaka ya nyuma ilikuwa ikijengwa inatoka maji kipindi tu kiongozi anapofungua akiondoka anaondoka nao maji yake. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo utekelezaji wa miradi ya maji kutumia fedha nyingi kuliko uhalisia wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yale tulikusikia, nikakaa na wataalamu wangu tumezungumza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, watendaji wetu wana morali ya kazi na ni watendaji wazuri juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji.
Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakupongeza sana kwa hatua hii kubwa ambayo wakati ikisomwa budget tukiambiwa kwamba maji upande wa vijijini itakuwa ni asilimia 85 na mijini asilimia 95. Katika ile michango ya wabunge inaonyesha kwamba hizi asilimia tutazifikia kweli. Lakini leo tumekuja hapa kwa uzito kabisa kuja kushuhudia namna ambavyo asilimia 8 katika zile asilimia nyingi zilizopangwa zinaongezeka katika mradi huu wa miji 28. Mheshimiwa Rais, wabunge kutoka kwenye miji hii 28 hawatapata fursa ya kuzungumza hapa, lakini nizungumze kwa niaba yao. Walikuwa wanaisubiri miradi hii tangia ilipotangazwa mwaka 2015 na leo wako hapa wakishuhudia kwamba sasa unakuwa uhalisia. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana sana, lakini pia tunakushukuru kwamba huduma hizi wanaoenda kuzipata ni wananchi wale ambao tulioahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama washawishi tuliwashawishi kwamba wakituchagua sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tutaweza kuleta maji kwao, na sasa tunashuhudia jambo hili kwa udhahiri. Mheshimiwa Rais, wabunge hawa kwa niaba ya wengine tunafahamu nia yako na dhamira yako kwa ujumla wake si kufika asilimia 95 mijini na 85 vijijini. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wewe kama rais mwanamama ambaye umebeba ajenda hii ya maji, tunafahamu dhahiri nia yako ni kufikisha maji asilimia 100 vijijini, asilimia 100 mijini. Na kwa hatua hizi ulizoanza kuzichukua Mheshimiwa Rais, tunaamini nia yako hiyo na dhamira yako hiyo bila shaka itatimia katika kipindi kifupi. Na sisi kazi yetu ni kukuombea afya njema, maisha marefu, ili uongozi wako ukaendelee kutukuka hasa kwenye sekta hii ya maji, tukapate maji asilimia 100 mjini, maji asilimia 100 vijijini. Na hilo Mheshimiwa Rais, hatuna shaka kabisa unaliweza na utatufanyia hivyo Watanzania.
Ni ukweli kwamba Wizara ya Maji mmebadilika sana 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 sana. Mmebadilika mno, nawashukuru sana. Mlinipa tabu mwanzo, tulielezana ukweli, mambo ya kudesign mamiradi mikubwa kuliko yanayotakiwa, overestimation, lakini tumeelezana ukweli, mko kwenye mstari, sasa tunakwenda vizuri. Mradi huu badili ya miji 16 tumekwenda mpaka 28. Kuna maeneo yalihitaji mabomba 6 tu, kwenye design kuna mabomba 21. Sasa vile mmerudi mmekaa vizuri, mradi huu unakwenda kuwanufaisha wengi. Lakini si hili tu, hata miradi hii ambayo tunatekeleza sasa hivi mmejitahidi sana kubana matumizi. Pahali pa mradi mmoja, mradi mmoja unazaa fedha za kuanzia mradi mwingine. Asanteni sana na naomba endeleeni hivyo. Lakini tumefanya kazi nzuri pia ya kuokoa Mradi wa visima 10 ilikuwa kila mkoa, si ndio? Tumekuta mradi kwengine kuna visima maji hayatoki, kwengine kuna miundombinu hakuna visima, lakini mabomba yalishalazwa yanakwenda kwa wananchi, sosi ya maji huku hakuna. Nikamwambia Aweso, sitaki kusikia huo upuuzi. Nataka muende mradi baada ya mradi, kafanyeni utafiti muone tatizo nini, ondosheni tatizo, fedha zipo, nendeni kafufueni miradi. Leo miradi 126 mmefufua. Hongereni sana Wizara ya Maji. Wakati leo tunazungumza maji hapa, kuna miji ambayo inajiuliza mbona hatujatajwa. Na mji ambao kwa sasa au miji inayojiuliza sana ni miji ya Same na pale Mwanga, kwenye mradi wa Same Mwanga. Kwa sababu nazungumza na Watanzania, niwatie moyo ndugu zangu. Tulikuwa tuna tatizo la kisheria kwenye mradi huu, tumeshalifanyia kazi, tunakwenda kutatua tatizo la upatikanaji wa fedha, na ikifika mwakani pengine wala isifike, mradi huu nao utakuwa tayari unafanya kazi. Tunahitaji fedha kama bilioni 36 ambao tutakwenda kupekua wapi tunaweza kuzipata. Katibu mkuu yuko hapa ananiona. Na katika miradi mirefu ya siku nyingi inatengenezwa na kusita na kusimama ni Same Mwanga. Kwa hiyo tutakwenda kutafuta fedha tuhakikishe Same Mwanga unatekelezwa, na mwakani wenzao wa miji 28 wakipata maji na wenyewe wapate maji. Lakini jiji jingine linalouliza mbona sisi hatujatajwa, na mkuu wa mkoa ananiangalia hapa, ni Dodoma, mji mpya wa Dodoma. Sasa Dodoma tuna mipango miwili kwa mitatu. Mpango wa kwanza ni kujenga bwawa lile la Farkwa ambalo kwanza kutachukua muda kujenga, lakini pili itachukua muda kulijaza. Tunavyojua pattern ya mvua za Dodoma inakisiwa kwamba itachukua miaka 4 kujaza hilo bwawa. Kwa wakati tunasubiri bwawa lijae, tutakapomaliza ujenzi tunafikiria tuchukue maji Mtera tusambaze Dodoma angalau kwa 1%. Wenzetu wa nishati tutakaa tuzungumze kwa pamoja, angalau kwa 1% tuchukue maji Mtera tusambaze maeneo ya Dodoma, na jiji la Dodoma na lenyewe liwe linapata maji.